Unajisi. Kwa hiyo mtakufa na nyinyi kama wao wanavyokufa. Amen. Sasa majitu ambao walizaliwa kwa roho na nyama wataitwa pepo wabaya duniani, na watakuwa makao yao duniani. Pepo wabaya watatoka kwenye mwili wao kwa sababu waliumbwa kutoka juu, kutoka kwa watazamaji watakatifu. Ulikuwa mwanzo wao, ni msingi wa misingi. Pepo wabaya watakuwa duniani na roho za waovu wataitwa. Makao ya roho za mbinguni yatakuwa mbinguni, lakini duniani kutakuwa na maskani ya roho za duniani ambao wamezaliwa duniani. Amen. Umeona? Roho za majitu zitakuwa kama mawingu ambayo yatadhulumu, yataharibu, yataanguka, yatagombana na kuponda duniani. Wataleta maombolezo, hawatakula chakula chochote, nao watakuwa na kiu, watafichwa wala sitainuka juu ya wana wa watu na juu ya wanawake. Kwa maana kutoka wakati wa siku za kuchinja na uharibifu. Kurasa wa 16. Na kuhusu kifo cha majitu, mahali popote roho zao zinapotoka kwenye miili yao, basi nyama yao ambayo inaweza kuharibika iwe bila hukumu. Hivi wataangamia hata siku ya ukamilifu mkuu wa ulimwengu mkuu. Uharibifu utafanyika waangalizi wa watu wasiofaa. Na sasa kwa watazamaji ambao wamekutuma kuwaombea, ambao hapo mwanzo walikuwa mbinguni, sema walikuwa mbinguni, mambo ya siri hata hivyo hayajafunuliwa kwako, lakini umejua siri iliyokataliwa. Umeona? Anasema hivi, sikia vizuri. Anaambiwa hivi, na sasa kwa watazamaji ambao wamekutuma kuwaombea, ambao hapo mwanzo walikuwa mbinguni, sema ulikuwa mbinguni, mambo ya siri hata hivyo hayajafunuliwa kwako, lakini umejua siri iliyofichwa. Umeelewa? Anamwambia Henoki wale watu waliomtuma kuwaombea, anawaambia, sasa Mungu anamwambia Henoki, wale watu walikuwa mbinguni. Sawa, waliokutuma walikuwepo huku mbinguni. Sawa, waliokutuma waombee walikuwa mbinguni. Yaani si watu kama unavyofikiria. Sema na wewe Henoki ulikuwepo mbinguni na mambo ya siri hayakufunuliwa kwako, yani kuonyeshwa mambo ya siri ya mbinguni wewe mwanadamu. Sawa? Lakini wameshakufunulia hizo siri. Hao watu wameshaweka mambo hadharani. Labda niseme hivyo. Na hii umeiambia wanawake kwa ugumu wa mioyo yao, na kwa fumbo hilo wanawake na wanadamu wamezidisha maovu duniani. Umeona? Kwa hiyo mafumbo, uchawi na hizo siri zimefanya watu wameongeza uharibifu duniani. Waambie, kwa hiyo hamtapata amani. Vile ambavyo nilikwambia alikuwa anaagizwa, na alipoamka ndo akaanza kuwakemea. Amen. Sehemu ya 4 ukurasa wa 17. Wakaniinua mpaka mahali fulani palikuwapo kuonekana kwa moto wakao, na walipopenda wakajifanya kuwa mfano wa wanadamu. Wakanichukua mpaka mahali palipoinuka, mpaka mlima kilele chake kilifika mbinguni. Nami nikaona miale ya nuru na ngurumo kwenye ncha za mahali pale, ambapo ilikuwa ndani kabisa kulikuwa na upinde wa moto na mishale ndani ya podo lao, upanga wa moto na kila aina ya umeme. Nikafika kwenye mto wa moto, ukatiririka Kama maji ukamwaga ndani ya bahari kubwa upande wa magharibi. Nikaona kila mto mkubwa mpaka nilipofika kwenye giza kuu. Nilikwenda mahali ambapo mwili wote kuhamia, na nikaona milima ya utusitusi ambayo ni majira ya baridi na mahali ambako maji hutoka katika kila shimo la kuzimu. Nikaona pia vinywa vya mito yote duniani na vinywa vya vilindi. Amen. Hapa alikuwa anaelekea kuzimu sasa, aenda kuonyeshwa. Sawa. Ukurasa wa 18 tunaona sasa baada ya kushuka chini kabisa kuelekea kuzimu, ataona dunia ilivyo na nguzo za dunia. Amen. Dunia inashikiliwa na nini? Kisha nikachunguza pazia za pepo zote, nikiona kwamba zimechangia kupamba uumbaji wote na kuhifadhi msingi wa dunia. Nilichunguza jiwe lililoshikilia pembe za dunia. Pia nikaona nne pembe zibebazo nchi na anga la mbingu. Pembe nne zibebazo nchi, na anga la mbinguni. Pembe nne, pembe. Unasema dunia duara, kwa hivyo hivyo. Mstari wa 4. Mstari wa 4, nikaona pepo zikiikalia anga iliyotukuka zikitokea katikati ya mbingu na nchi na kuzifanya nguzo za mbingu. Nikaona pepo zikizunguka zunguka mbingu ambayo husababisha mzunguko wa jua na nyota zote kuzama, na juu ya nchi nikaona pepo zikishika mawingu. Niliona njia ya malaika. Nikaona katika ncha ya dunia anga la mbingu juu yake, kisha nikapita kuelekea kusini. Umeona hapa? Naomba tusikilize kwa makini. Anasema hivi, aliona pembe nne, sawa, zilizoshikilia nchi na anga la mbingu, sawa. Mungu akasema kuwa anga, ikawa anga. Anga lile la juu akaita mbingu na anga la chini akaita mbingu. Akasema kuwa maji, kuwa nchi kavu, ikawa nchi kavu, si ndio? Sasa mbingu, yani hili anga limeshikiliwa na nini? Sawa. Unavyoona nyota zinaelea, mwezi, dunia hii, sawa, inaelea, maana yake imeshikiliwa na upepo, sawa. Kwa hiyo vimeshikiliwa na upepo. Upepo huu sio upepo kama unapuliza wewe wa kupeperusha nguo au wa kimbunga. Yaani upepo huu unaenda taratibu sana. Yaani upepo huu ni taratibu sana afu ni mzito. Yaani unaenda taratibu, yani kiasi kwamba huwezi kujua kama kuna upepo. Lakini upepo unatembea. Kwa upepo unavyotembea ndio umefanya dunia ielee. Sawa. Yaani upepo ndio umekuwa kama nguzo ya dunia. Dunia inaelea kwenye upepo ambao unatembea taratibu, na upepo huu unavyotembea ndio unazungusha jua na mwezi. Kile ambacho nilikwambia, dunia sio duara, sawa. Na jua na mwezi ndio vinazunguka, dunia haizunguki. Sawa. Kwa hiyo upepo ambao unashikilia, kuna upepo ambao unashikilia anga la chini, unashikilia dunia, upo anga la chini, na kuna upepo ule ambao uko juu unashikilia nyota na mwezi, sawa. Na ule upepo ambao unashikilia mawingu, sawa. Wewe si unaonaga mawingu yanatembea, eh? Spidi ya mawingu kutembea ni tofauti na spidi ya upepo ambao tuko nao hapo unaopeperusha nguo, sawa. Kwani kuna tofauti sasa kwamba ule upepo uko kwa sababu maalum, kufanya kazi maalum. Unaona mawingu yanatembea pole pole, sawa. Haya, bado kuna jua, kuna mwezi.
Vyote vinaelea, vimeshikiwa na upepo. Tunaweza tukasema hakuna nguzo. Kama ni nguzo basi ni upepo, sababu upepo unaenda pole pole na upepo hauonekani kwa macho. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba vinaelea. Amen. Tuendelee. Hapo mwenye ufahamu atakuwa ameshafahamu. Kitabu hichi nasema kilieleza waziwazi mambo mengi sana, siri kubwa sana katika dunia. Ndio maana jamaa hawakutaka kiwepo. Wanasayansi wangekudanganyaje kwamba dunia duara? Wanasayansi wangekudanganyaje kwamba mwanadamu wa kwanza alikuwa nyani? Amen. Shetani na wakati mwingine anatumia hao hao ili kukupoteza, ili uamini kwenye sayansi, usiamini kwenye Mungu. Amen. Anasema mstari wa 5 wa 6 anasema nikaona pepo zikizunguka zunguka mbingu, ambayo husababisha mzunguko wa jua na nyota zote kuzama, na juu ya nchi nikaona pepo zishikazo mawingu. Niliona njia ya malaika, nikaona katika nchi ya dunia la anga la mbingu juu yake, kisha nikapita kuelekea kusini. Umeona hapa, unaona hapa kichwa anasema hivi, niliona njia za malaika, njia ya malaika. Umeelewa hapa? Anasema katika ncha ya dunia anga la mbingu juu yake. Anasema yani aliona ncha, duara lina ncha. Dunia sio duara, duara lina ncha, halina ncha. Kwa hiyo alienda akaona ncha ya dunia, yani kona ile, pembe ile ya dunia, mwisho wa pembe ile ya dunia aliona. Sawa. Yani vile nasema kwamba dunia ni kubwa sana, ni mwisho wa dunia ni mbali sana. Sawa? Yani mpaka ufike kwenye mwisho wake. Sawa? Kwa sababu kwa macho hivi ya kawaida huwezi kuona mwisho na ni mbali sana. Sawa? Kama nilivyokuambia mwezi na nyota. Nyota ziko mara mbili ilipo jua. Yaani kutoka hapa mpaka ilipo jua mara mbili ndio unakutana na nini? Na nyota. Maana yake ni mbali sana. Sasa mwisho wa dunia amefika mpaka mwisho wa dunia, kwenye pembe ya dunia, ncha. Sawa. Alafu anasema kwamba akaona njia za nyota. Sawa. Njia za nyota si amaanishi hizi nyota ambazo wewe unaziona wewe ziko juu. Sawa. Wewe unafikiria wewe hizi nyota ambazo tunachora kwenye vigazeti. Sawa. Nyota zile zote unazoziona juu zile kwenye anga ni nyota, yani maana yake ni nyota za watu, ni maisha ya watu. Sawa. Au ni watu tuseme. Kwa hiyo ameona njia za nyota, maana yake anaona njia za malaika na njia za watu. Yaani barabara za mbinguni kama tunavyoona njia za ndege katika anga. Sawa. Ndivyo unavyoona kwamba kuna njia za manyota. Anaposema nyota maana yake anamaanisha malaika na roho. Sawa. Kwa hiyo ameona njia hizo. Kuna njia maalum kama unavyoona ukitaka kwenda kuzimu, njia panda kwenda kuzimu na mbinguni ziko juu. Ile ni njia maalum. Kwa hiyo unapokufa hapo maana yake unaenda kwanza juu kule, ukifika kule njia panda unaanza kugeuza kufanyaje? Kurudi chini. Umeona? Umeona hicho? Yaani mtu anayekufa katika siku zake zilizoamriwa na Mungu ndio anaenda kukutana kwenye njia panda. Lakini anayekufa kwa sababu za mambo yake mengine mengine, maana yake atachukuliwa tu, ardhi zitafunguliwa hapa, atapelekwa kwenda kufanyiwa kazi au kuteswa. Lakini kwa mapenzi ya Mungu lazima uende huko sasa, maana yake mapenzi ya Mungu ameshafika na ndo ulichokivuna ndo utakachopanda. Kwa hiyo unafika pale, wewe ni wa huku, wewe ni wa huku. Sawa? Umeelewa? Amen. Pale mstari wa 9, pale palipochomwa mchana na usiku, milima sita iliyofanyizwa kwa mawe ya utukufu, tatu upande wa mashariki na tatu upande wa kusini. Wale waliokuwa wakielekea mashariki walikuwa na jiwe lenye asilia. Kimoja kilikuwa cha marigati na kingine cha antimoni. Zile zilizoelekea kusini zilikuwa za jiwe jekundu, na ile ya katikati na ile ya kati ilifika mbinguni kama kiti cha enzi cha Mungu. Kiti cha enzi cha alabasta, kiele chake kilikuwa cha yakuti samawati. Nikaona pia moto uwakao ukining'inia juu ya milima yote. Nikaona moto uwakao ukining'inia juu ya milima yote. Na hapo nikaona mahali ng'ambo ya nchi iliyopanuliwa ambayo maji yalikusanywa. Vile vile nikaona chemichemi za nchi ndani ya nguzo za moto za mbinguni. Hapa anasema kwamba hapa ndo akaona dunia sasa, akaiona nchi kavu. Sawa. Tunapozungumza dunia tumaanishi nchi. Sawa. Sasa hapa akasema, aliposema kuwa nchi, akasema maji ya jitenge pakavu paonekane, akapaita nchi. Sawa. Ndio tunazungumzia sasa mabara yetu. Dunia maana yake ni zaidi ya mabara. Sawa. Ikijumlisha na bahari. 12. Vile vile nikaona chemichemi za nchi ndani ya nguzo za moto za mbinguni. Na katika nguzo za mbingu naliona moto ukishuka bila hesabu wala juu wala vilindi. Juu ya chemichemi hizo pia ninaliona mahali pasipo na anga la mbingu juu yake. Umeona? Sema hivi, naliona mahali pasipo na anga la mbingu juu yake, wala mahali palipo imara chini yake.